Tuko na Juma hapa, Jux ndio mwandaji wa hii issue ya In Love and Money akiwa na VanesaMdee. Bwana Juma, umependeza kinoma mwanangu.
Da, nashukuru mwanangu, asante sana.
Ni kweli wewe ndo unaovaa bongo hapa kuliko mtu yote? Maana umetupia mwanangu, na yeye ndo issue yako hii.
Wanasema hivyo lakini wao wananiambiaga, watu wananiambia, lakini mimi naona ni fresh, lakini nasema asante kwa sababu mtu anakusifia, raha kusifiwa, lakini usijisifie mwenyewe. So mimi navaaga tu, yani navaa kitu kinachokuwa kinanifanya niwe comfortable ni hivyo. So kama watu wanavyoona, wewe unaonaje?
Bwana unatupia mimi mpaka nakwambia hivyo, of course nimeona kwamba mtu ambaye unatupia sana.
Brother, asante sana.
Okay, anyways, mpaka hapa Juma tuzungumzie kwenye issue yako. Hii ndio issue yako mzee, ndio tukio lako hili, si ndio? Umetupia kama shilingi ngapi hapa Juma? Tuongee tu kweli Juma.
Sitaki kusema hivyo. Nimevaa nguo tu, yani nguo yangu ni nguo ya kawaida tu. Yeah, yani.
Okay, mimi naomba niulizie kwenye saa.
Eh?
Saa.
Tuache brother, sitaki.
Mwanangu naomba niulizie kwenye saa.
Hamna, sitaki kusema bei. Kila mtu, sio kila mtu anaweza kuwa anapenda jinsi unavyovaa, anapenda vitu. Sio kila mtu anaweza ku afford kununua vitu vingine. So sometimes unapotaja kitu bei, hata kuna mtu unamkatisha tamaa kama kila kitu hakiwezekani au nini. So acha iwe hivyo kwamba everything is possible. Nimevaa tu saa nzuri ya kawaida, nimevaa jacket langu zuri. Vinawezekana, ni vitu vya kawaida. Yeah.
Okay, tuangalie kwenye issue yako ya In Love and Money tour yenu pamoja na VanesaMdee. Ni miongoni mwa tour ambazo zimefanywa na wasanii zimekuwa kubwa sana. Yaani tofauti na watu walivyokuwa wanajua kwamba wasanii wa kibongo kwamba hawajapokelewa na Watanzania kivile, lakini nyie na VanesaMdee mmeprove ili kwamba ni watu ambao mmefanya kitu kikubwa sana. Unazungumziaje hili Juma?
Namshukuru Mungu kwanza kwa sababu sio rahisi na ilikuwa changamoto kubwa na tumethubutu. So namshukuru Mungu tumeweza kukamilisha, tumeweza kufanya. Tumepata changamoto nyingi kutokana na kitu kipya kwetu, kina ukubwa sana, lakini tumeweza. Mwenyezi Mungu anatusaidia, tunaenda hivyo hivyo, tunaanguka, tunainuka. Watu hawaoni vitu vya nyuma vinavyoendelea, wanaona vitu ambavyo kama nyinyi mnavyoviona mafanikio, lakini nyuma ya mafanikio kuna mambo mengi yanaendelea, na tumepita hivyo vitu vyote na tunaendelea kupambana. So mshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru mashabiki zetu, tunashukuru media kama hivi mnatufanyia interview na kusupport kazi zetu. Nashukuru mashabiki pia.
Lakini ni kati ya masuperstar ambao wameweza kumaintain kwenye uhusiano wao kwa muda na tena kwa kuheshimiana kwa asilimia kubwa sana. Labda unaweza kutuambia labda ni kitu gani hasa ambacho wewe unacho umeweza kustahili muda wote huu mpaka sasa hivi na VanesaMdee?
Kiukweli ni kuongea tu ukweli, ni kufanya vitu kwenye mstari ulionyoka, kila kitu kukisema sawa, kila kitu kuwa nacho ukweli. Yani ni naweza nikasema kona kona au vitu, yani hata kama unakuwa unamkosea mtu, unakuwa unafanya kitu chochote kibaya nini, ukweli siku zote utakuweka huru. Hata mtu kama anakudai milioni 200, ukimwambia bwana nakupa kesho, afu kesho hauna uhakika, bora umwambie mimi bwana mimi sina hela na kesho sitapata, afu umsikilize yeye atavyokuhukumu, kuliko kusema nakupa kesho, ile kesho unaweza usiwe na amani kutwa nzima. So ni kuwa, yani kuongea tu ukweli, kuwa huru na kuwa straight siku zote.
Watanzania wanaita mziki wa nyumbani wa kibongo bongo. Juma, hilo unazungumziaje kwamba wewe sio msanii wa international, msanii wa nyumbani?
Hebu niambie sifa za msanii international bwana.
Anyways, mimi naomba nikwambie hivi, mimi ninavyoona Juma, kwa sisi tunavyojua msanii kuwa international yule ambaye anafanya collab na wasanii wa nje nyingi zaidi.
Hivyo ndio unavyojua wewe msanii kwa international kwa sababu kafanya collab ya nje.
Sure. Na ndio Watanzania wengi labda wewe uelimishe Watanzania hii perception kwamba kufanya collab na msanii wa nje ndio kuwa international.
Mimi nafanya muziki wangu. Nafanya muziki wangu, nafanya muziki mzuri kwa watu wangu. Na nashirikiana na mtu ambaye namfeel mimi kushirikiana naye na nahisi ana deserve, sio kwa sababu mtu fulani. Hivyo ndo nipo. Nazo connections za watu ambao naweza nikaimba nao, lakini naangalia kitanisaidia nini, collab itanisaidia nini, itanitoa wapi kunipeleka wapi. Umenielewa? Kwa hiyo kama mimi leo naweza kuwa sio nini, nimekuwa nominated kwenye tuzo za Afrima ziko Marekani. Best East African male artist of the year. Kuna mimi, kuna Sauti Sol, kuna Nyashinski. Umeelewa? Inamaanisha kwamba East Africa ni kubwa, kuna Kenya, kuna Uganda. Kenya, je, msanii ambaye yuko Tanzania anafanya vizuri Kenya ni international artist au sio? Nimekuwa nominated kwenye tuzo. So ni kujiamini tu kufanya muziki, sio lazima ufanye collab ndo uweze kuonekana ni international artist. International artist ni msanii ambaye unaweza kuwa una mashabiki sehemu tofauti tofauti, unaweza kuwa unajulikana na watu wengi kuna zile sehemu. Mimi nina mashabiki sehemu nyingi tu. Wanaweza siwe wengi hivyo, lakini nao watu wana recognize kazi yangu, wanasema huyu Jux, huyu nini. So naweza nikasema kwamba collab na nini, albamu yangu inatoka, tunaona collab za kutosha sana zipo. Lakini kabla sijafanya collab na collab yote ambayo utaona kwenye albamu yangu, jua ni collab ambayo mimi niliangalia na nikajua kabisa Sio tu kwa sababu nafanya kwa sababu tu nitelezee nini, ni kitu ambacho mimi nilikuwa na kifeel na huyo mtu kabisa nilikuwa najua kabisa anaweza akaongeza kitu kwenye mziki wangu.